Maandalizi yanakwenda vizuri kabisa. Leo tumekuwa na training asubuhi, na baada ya training vijana watapata lunch kabisa pale Avic. Alafu mchana inshallah tutaanza safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Tutafikia Morogoro mjini, alafu siku ya mchezo kwa maana ya Jumamosi Disemba 31 tutaondoka asubuhi kutoka pale Morogoro mjini kuelekea Manungu kwa ajili ya kuwakabili Mtibwa Sugar kwenye mchezo huo. Ripoti kamili tutaitoa kwenye platform zetu, kwenye application muda ambako safari itaanza, tutapandisha hiyo taarifa na naamini nyie pia mtaiona, mtaweza kuhabarisha zaidi umma. Nkane aliumia kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union na kwa mujibu wa ripoti ya daktari alipata shida kwenye mfupa ambao unamsaidia nyonga kuweza kukunja vizuri. Kwa hiyo hiyo shida baada ya kufanyia vipimo imeonyesha atakuwa nje ya uwanja kwa kipindi cha wiki 6. Atakuwa wiki 4 yuko mbali kabisa na uwanja, lakini wiki 2 za mwisho ina maana ataanza mazoezi mepesi kwa ajili ya madaktari kuangalia maendeleo yake kabla hajarejea moja kwa moja kwenye mazoezi pamoja na timu. Kwa hiyo sisi kama Young Africans tunamtakia pole Dennis Nkane na tunamwombea apone haraka aweze kurejea kwenye majukumu yake ya kuwatumikia wananchi. Ni mchezo mgumu. Mtibwa haijawahi kuwa timu nyepesi. Manungu Complex hapajawahi kuwa pia mahala rahisi kwa timu kwenda kuchukua alama tatu. Ni mchezo mgumu, kwa hiyo tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri na tunaamini inshallah kwa quality ambayo tuko nayo, maandalizi, technical bench yetu, wachezaji watapambana kuhakikisha mashabiki wa Yanga na wanachama wetu wanaofunga mwaka 2022 kwa furaha na tunaingia 2023 kwa kishindo. Tukishinda mchezo huo maana yake tunakuwa tumeshakata mechi 19 za ligi msimu huu, kwa hiyo tutaingia mwaka 2023 tukiwa na michezo 11 tu ya mwisho ya msimu. Kwa hiyo tunakwenda kupambana kuhakikisha tunachukua alama tatu ili tuweze kuingia 23 kwa nguvu. Ligi bado mapema sana. Naweza kuambia michezo iliyobakia sasa hivi ni michezo 12. Michezo 12 kwa pointi 3-3. Zungumzia pointi ngapi hizo? 36 eh? Kwa hiyo unaweza kugundua kama tumemwacha pointi 6 maana yake tuna michezo 36, mingine pointi zingine 36 imebakia. Kwa hiyo anaweza akatufikia wakati wote na akaweza kuongoza ligi yeye kwa tofauti kubwa ya pointi. Sisi focus yetu ni kwenye kushinda michezo yetu. Haijafika hatua ya kuanza kuangalia tumepishana na nani hapa chini. Focus yetu ni kuchukua alama tatu, tuendelee kuwa juu zaidi, tuendelee kushikilia pale kwenye kilele cha msimamo ili nitapofika mwisho sasa bado michezo miwili mitatu tutakuwa tunaangalia gap kama pointi ngapi bado, pointi ngapi bado, ndio tunajipa asilimia ya ubingwa. Lakini sasa hivi mapema sana. Taja baada ya mechi na dabi ile ya Dar es Salaam, wana Azam wamejitoa kwenye mbio za ubingwa. Zile ni mind game tu. Sisi kama Yanga hatuwezi kuamini hilo jambo. Sisi tunaendelea kushindana na tumewashtukia kwamba wanataka kujifanya wapo, kumbe wapo.
Kwa hiyo mmewashtukia.
Kwa hiyo sisi tunaendelea ku focus na concentration yetu kuchukua alama tatu. Mtu akituambia amejitoa kwenye mbio za ubingwa, maana yake anatengenezea mazingira sisi tuanze kujiachia achia tukijua tumerelax. Ngoma bado ngumu, ngoma bado mbichi, na Young Africans inapambana kwenye kila mchezo kuchukua alama tatu ili tujiweke vizuri kwenye mbio za ubingwa msimu huu. Hauwezi.
Utawaambia kina Kipre pamoja na James Akaminko.
Azam akishaturuhusu bwana, dili yao ni hii, sisi tuka accept hiyo dili, tutakwenda kuzungumza na James. Na kimsingi James Akaminko bwana, kwa quality yake anatakiwa acheze michuano mikubwa. James Akaminko anatakiwa achanganyike na wachezaji wakubwa.
Michuano ile ya kimataifa.
Funga macho fumbua, Lydia Ucho, James Akaminko. Kuna Sure Boys, unamwona Aziz Ki, unamwona Faisal Abdallah. Unajua hiyo timu ni timu ya kafu hiyo ndugu yangu. Mchezaji kama yule kiukweli kabisa anatakiwa acheze Yanga. Na Tanzania wote nafikiri wanataka hilo jambo litimie. Kwa hiyo sisi tunataka tuwasaidie pia furaha ya Tanzania wengine. Mchezaji mkubwa kama yule tumtoe aje aunganike na wachezaji wakubwa wenzake huko. Majibu wameyarejesha, na haya majibu waliorejesha nafikiri sisi hapo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, kwa mimi sipo kwenye position ya kuyasemea. Afisa habari wa Azam, bwana kaimu afisa habari ambaye pia naye hajui hatima yake, bwana Ibwe. Maana tuliambiwa ni miezi mitatu na sisi tumefuatilia Zaka muda wake una Januari 5 nafikiri. Tarehe 5 kama sikosei, adhabu yake itakuwa imeisha, Zaka atarudi rasmi kambini, alafu yule bwana mshike mshike atarudi kwenye shughuli zake. Atarudi kutangaza magoli ya Mayele. Sababu sasa hivi kidogo kama anaanza kujisahau. Kwa hiyo utamrudisha kwenye shughuli zake za msingi, Babu Kipala yule pale hatoki pale. Kimsingi pale bwana Zaka hachomoki. Na dalili ya kuchomoka hana. Mtu kama anaweza kuandika makala 8,000 mechi moja akaandika makala 8,000, huyo mtu kazi hawezi kuiacha huyo.
Niliona
Tatu nyingi. Tatu nyingi. Wewe geuze chapati afu weka na supu pembeni. Ndio ujue Azam muumiaje. Tatu nyingi bwana. Makala lazima zipungue. Kwa hiyo ule afisa habari kaimu yule alisema kwamba majibu yametoka, wametogea siku 7. Nimechukua kauli yake, lakini barua ile ambayo kwa mtendaji mkuu mimi sijaiona. Pengine kwa amejibu amesema tuwape siku 7. Wanafanya tathmini. Unajua lazima wafanye tathmini. Kwa hiyo acha waangalie, watuambie. Sisi watu wako polini kule. Wanasubiri tu bela itajwe.
Wanawinda.
Watu wawindaji wako polini wanawinda huko. Naua simba tu huko. Simba huko, simba unaua afu unakata mkia yake unaula ule. Rahisi anakula kula mkia ya simba kule mingi tu anakula kula kule. Kwa hiyo akirudi za bei kishaambiwa jambo linamalizika. James Akaminko anakuwa mwananchi.
Na
Mimi wananchi wananipenda, wananchi wananielewa kijana wao, wananisupport kwenye kazi yangu, inatosha. Sitaki mazoea na kolo yoyote. Mimi sipo Yanga kumfurahisha kolo yoyote yule. Nipo Yanga kuwafurahisha na kuwapa raha wananchi.
mpewe ulinzi.
Tuna mpaka sasa hizi possession kwenye mitandao ni 70-30.
Kwa upande mwingine.
Wote 30 hao wengine Mtibwa, Ruvu, Simba, Kagera ndo wana 30. Sisi 70 wananchi tumekamata. Tuko watu watatu shehe, tunapiga kulia na kushoto. Tena wanne, mimi natia pale midfielder juu. Haji Manara ipo pembeni hapo, Prive yuko pembeni hapo, kijana wetu Abdul ipo nyuma hapo. Wanatokaje sasa hapa?
Mnamaliza.
Tumekamata mitandao yote, yote tumekamata sasa hivi. Yanga ina, yani Yanga mitandao tumekamata.